Bwana, usiku wa deni ya ukawii kukucha, hivyo ndivyo ambavyo naweza kusema baada ya bodi ya ligi kulipa deni ambalo Young Africans kama walikuwa wanalidai kwamba hatuchezi, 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 na wao wakaamua kutoa ratiba ya dabi, ratiba ya mchezo ambao Yanga wanasema hawachezi, na maboresho pia ratiba nyingine. Ngoja nikupatie kidogo, alafu tutazungumza dabi, tarehe yake iliyopangwa na msimamo wa wananchi ya kwamba hatuchezi, hatuchezi. Mimi naitwa Cisco, lakini nikwambie tu niko naye hapa Florence Lenatus na nguvu kubwa. Tunapoona kampuni bora kweli kweli ya mabati hapa, nazungumza na Bati Quality, mabingwa hawa wa kuzalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana Florence na zinapatikana kwa gharama nafuu mno.
Sawa. Sawa. Sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Unajua huwa tunatumia nguvu kubwa sana kuwaelezea. But quality, mimi naamini Watanzania wengi kwa sasa wanaishi kwa amani sana kwenye nyumba zao kwa sababu ya Bati Quality.
Wanazielewa. Yes, Bati Quality
Unajua linadumu kwa muda mrefu. Hilo ni jambo la kwanza.
miaka 10.
Jambo la pili, kwa wakati huu wa mvua unalala ukiwa na amani.
Ukiwa na amani
Jua likija likapiga halipauki haraka.
bati, kwa nini pauke kaka?
Sina nielewa vizuri. Lakini achana na hilo, kubwa zaidi ni kwamba wewe unaenda kununua bati, unaweka 4, unawaambia sasa huu mzigo unapaswa upelekwe Kimara, uende Mbezi, sijui uende wapi.
Upelekwe
Wanakuambia hamna shida.
Morogoro, Shinyanga, Iringa.
Sisi tunapeleka. Hilo ni jukumu letu.
Ndio.
Tusitumie nguvu bwana. But quality wako vizuri katika kutengeneza mabati bora kwa sasa nchini Tanzania.
Ndio. Sasa Florence Lenatus, tukiachana na Bati Quality bwana, kuna maboresho ya ratiba kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, na yale aliyosema hayawezekani kwenye bodi ya ligi yamewezekana. Tafsiri sahihi pia ratiba ya Simba na Yanga, Yanga na Simba, dabi ya Kariakoo iliyopangwa kucheza tarehe 8, watu wakavunja kanuni, iliyotambawa imepata pia ratiba. Umeelewa vizuri eh?
Tenzetu Cisco.
Sasa ratiba kwa upande wa Yanga iliyobadilika kidogo,
Sawa.
mwezi wa 5 Yanga atacheza tarehe 13 na Namungo.
Sawa.
Baada ya hapo Young Africans atacheza tarehe 15 na Simba.
Sawa.
Young Africans atacheza tarehe 15 na Simba.
Kazi hapo.
Young Africans atacheza tarehe 15 na Simba.
Sawa.
Tarehe 18 Yanga anacheza na Prisons ya Mbeya. Alafu sasa Young Africans na Dodoma anacheza tarehe 22, huo ndo mchezo wa mwisho. Umeelewa eh?
Sawa, niko na wewe.
Sawa, Simba ratiba yake nayo kidogo imebadilika. Tarehe 10 na tarehe 28 ya mwezi wa 5 anacheza na Singida Black Stars.
Simba Sports Club mnyama.
Yes.
Okay.
Alafu tarehe 15 anacheza Simba na Yanga.
Sawa.
Tarehe 15 Simba anacheza na Yanga. Tarehe 15, isikilizwe vizuri hii.
Nasoma na mimi.
Simba anacheza na Yanga.
Na Yanga.
Tarehe 18 Ken Gold anacheza na Simba.
Sawa.
Mchezo wa mwisho ni Simba na Kagera tarehe 22. Florence Lenatus, umenisikia vizuri na kunielewa?
Na nimekuelewa vizuri.
Ndio. Sasa nataka na wewe utuambie, Yanga alisema apeleki timu na msimamo wa wanayanga Tanzania na nje ardhi ya Tanzania kwamba dabi hawata,
Sasa. Sawa. Hawatacheza.
nini kitawakuta Young Africans? Tuwakumbushwe na Data Sports kama hawatapeleka timu, na je, unafikiri kitawakuta hiko? Tupeleke kwenye kanuni kwanza.
Tusome kidogo sababu hatuwezi tukasoma vyote tukavimaliza. Anasema timu yoyote itakayokosa kufika uwanjani bila sababu za msingi zitakazokubalika kwa TFF au TPLB na au kusababisha mchezo usifanyike itakabiliwa na adhabu zifuatazo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Moja, kupigwa faini ya Tanzania shilingi milioni 5, ambapo shilingi milioni 2,500,000 itachukuliwa na bodi ya ligi kuu na shilingi milioni 2,500,000 italipwa timu pinzani.
Yes. Okay. Zitaenda na bodi ya ligi. Kwa timu pinzani. Okay.
Lakini pia kulipa fidia za maandalizi pamoja na uharibifu wote utakaoweza kujitokeza katika mchezo huo. Lakini pia jambo lingine ni kuwa itapokwa alama 15 katika msimamo wa ligi na viongozi waliosababisha jambo hilo watachukuliwa hatua zaidi za kinidhamu.
Okay.
Lakini pia kwa michezo ya hatua za mtoano, nafikiri kingine anaelezea, anasema itapokea haki ya kuchukua gawio, lakini pia gawio la lile gawio la kimchezo Yanga hataweza kulipata kama hataweza kufika uwanjani.
Okay. Okay.
Kiongozi yoyote atakayebainika kushiriki, atalishawishi au alikuwa chanzo cha sababu ya timu kutokutokea uwanjani bila sababu za msingi atafungiwa kwa kipindi cha miezi 12, kwa maana ya Ya mwaka mmoja.
Atakayebainika, yes.
Lakini pia timu inaweza kukabiliwa na adhabu zaidi kama ambavyo TFF au TPLB itahitaji kuchukua hatua zaidi kadri itakavyoona inafaa.
Inafaa.
Yes. Nafikiri hivyo ndo vya muhimu tunaweza tukavipeleka kwa mtazamaji wa Data Sports.
Vitu muhimu tu. Watapolwa alama 15, viongozi kufungiwa.
Ndio vitu ambavyo vya msingi nafikiri tunaweza.
Na pia timu inaweza kushuka daraja, eh?
Alama 15 hapana, sijaona sehemu ambako wameandika kushuka daraja, labda ni yes, maana yake akishapokwa alama 15 ni alama nyingi sana.
Inategemea na alama ambazo uko nazo. Yes.
Kwa hiyo unaweza kwa Young Africans akipokwa alama 15 hawezi kushuka daraja.
Haiwezi kushuka daraja. Na kwa Yanga anaweza akapokonywa alama 15 na bado akabaki kwenye ile top 3 pale juu.
Yanga yes, inawezekana na yes pia yeah, inawezekana.
Lakini sasa Francis Renatus, pasipo na kupoteza muda, nataka tutazame kwa namna ambavyo hili jambo limekaa. Umeelewa vizuri eh?
Twende tena.
Unafikiri ama unaona hili linaweza likaikumba Young Africans kwa jinsi situation jinsi ilivyo, ama kabla ya mechi labda kuna mambo yatafanyika na makubaliano maalum kuelekea kwenye huu mchezo?
Cisco, tumezungumza sana kuhusiana na dabi ya Kariakoo.
Yes.
Kila ambavyo nilikuwa nikizungumza kuna baadhi ya watu ni kama hawanielewi nini ambacho ninakizungumza.
Ni kweli friends.
Leo nataka tufanye jambo moja Cisco, mimi na wewe.
Ndio?
Tumtoe Simba kwenye hili jambo. Sawa?
Ndio.
Unanisikiliza vizuri? Na mtazamaji wa Data Sports naomba nisikilize kwa makini.
Vizuri sana. Sawa.
Leo tunamtoa Simba kwenye hili jambo. Tunabakiza bodi ya ligi pamoja na Young Africans.
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Simba alitoa taarifa kwamba kuna vitendo alifanyiwa kufurahishwa navyo. It's okay Simba, ulikuwa sawa kwa saidi yako. Si unanielewa vizuri?
Vizuri sana.
Bodi ya ligi asubuhi, mchana wakaja na taarifa kwamba wao ndo wameahirisha mchezo kutokana na kuwepo kwa vitendo vinavyoashiria vurugu pamoja na rushwa, si ndio?
Okay. Yes.
It's okay. Jambo la kwanza, bodi ya ligi waliahirisha mchezo pasipo Young Africans akiwa mwenyeji wa mchezo kuwepo katika kikao cha kuahirisha mchezo.
Ndio.
Si tuko sawa? Hilo ni jambo la kwanza.
Sawa sawia.
Nataka tumalize hili afu tumtafute mchawi wa hili jambo ni nani. Mweke Simba pembeni. Yaani leo tusimdiscuss Simba Cisco. Si tuko sawa?
Yes.
Baada ya hapo Yanga walienda uwanjani na kufuata taratibu zote za kimchezo, kamishna mchezo wa kuwepo, marefari wa mchezo wa kuwepo. Yanga walienda wakafanya warm up, hatimaye kesho yake wakatoa press release kwamba wana recommendation tatu kwenda katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambao ndo wasimamizi wa soka la nchini Tanzania. Mojawapo Yanga walisema ya kwamba wanahitaji kupewa alama, hawako tayari kurudia mchezo, lakini pia hawana imani na bodi ya ligi kuu akihitaji iweze kuvunjwa. Ni recommendation Yanga walizipeleka kwa shirikisho la mpira wa miguu TFF. Sawa?
Sawa. Yes.
Ilikuwa ni barua ambayo TFF walipaswa kuwajibu Young Africans.
Okay.
Tuko sawa Cisco?
Tuko vizuri.
TFF waliwajibu Yanga?
Hapana, hawakuwajibu.
Kuna kiongozi yote wa Young Africans alisema TFF wamewajibu Young Africans?
Hapana.
Kwa nini TFF hawakuwajibu Yanga?
Alijibu rais wa shirikisho la mpira wa miguu.
Tunarudi tena hapa Cisco.
Yes.
Wakati ambao tunasubiri kuona hekima kutoka kwa TFF kuhusiana na hili jambo walichokifanya bodi ya ligi, rais wa mpira wa Tanzania anaenda kuzungumza kauli za kishabiki, kauli ambazo zinawafanya viongozi wa Young Africans waamini ya kwamba rais kashachagua upande mmoja katika jambo ambalo lilistahili hekima kubwa sana ya uongozi.
Yes. Yes. Okay.
Tuko sawa Cisco?
Tuko vizuri.
Yanga wakaona isiwe kesi, wakaamua kupita mlango mwingine, waende wakapeleke shauri lao kasi, wakijua ya kuwa hawakustahili kufika kasi kabla ya kumalizana na mamlaka za soka za nchini Tanzania.
Yeah.
Na mamlaka za soka za nchini Tanzania hawakuwapa nafasi ya kuwasikiliza Young Africans. Sisi tuko sawa Cisco?
Ndio.
Shauri limerudi.
Anzieni huko kisha ndio mje huko.
Yes, mrudi huku. Baada ya shauri kurudi, bodi ya ligi kuu wanatoa taarifa ya kwamba wanakwenda kupangia mchezo ratiba. Hau, nani mchawi kwenye hili Cisco?
Na bodi ya ligi usisahau hapo, kupitia Steven Mguto mwenyekiti wa bodi hiyo alisema kwamba alikuwa anajua Yanga kule kasi hawatoboi.
Cisco, nimekuelezea vizuri sana. Si unanielewa vizuri?
Na mimi nimekuelewa vizuri sana mno.
Umenielewa vizuri sana. Narudia kwa faida ya mtazamaji wa Data Sports.
Ndio.
Leo nimezungumza hivi, tuwatoe Simba. Simba kaeni pembeni. Yaani hata wasihusike kwenye hili jambo.
Tuache Yanga na wenye mamlaka.
Yes. Nataka Yanga na bodi ya ligi tuwadiscuss leo. Si unanielewa vizuri? Tutafute mchawi wa hili jambo.
Vizuri sana.
Nani anasababisha ugumu kwenye hili jambo?
Bodi ya ligi.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Tunaanza. Simba walitoa taarifa ya kwamba hawakufurahishwa na baadhi ya vitendo ambavyo vilitokea wakati wanakwenda kufanya mazoezi ya mwisho.
Ndio.
Simba mlikuwa sawa kwa nafasi yenu. Sawa eh?
Mchana bodi ya ligi wanatoa taarifa ya kuahirisha mchezo kwa sababu ambazo ni tofauti na Simba walizozitaja.
Nisikilize, umeluka kidogo.
Subiri nimalize.
Asubuhi bodi ya ligi walisema maandalizi ya mchezo yaendelee, mchezo upo.
Yes, si unanielewa vizuri?
Yes.
Tunarudia tena. Simba walitoa taarifa ya kwamba wao kuna baadhi ya vitendo hawakufurahishwa navyo.
Ndio.
Simba mpo sawa kwa nafasi yenu.
Sawa.
Si unanielewa vizuri?
Sawa.
Asubuhi bodi ya ligi kupitia moja ya kiongozi akasema maandalizi ya mchezo yaendelee.
Yaendelee.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Yanga wakatoa taarifa asubuhi ya kwamba wao wanafahamu mchezo.
Upo.
Si tunaelewana vizuri Cisco?
Yes.
Mchana bodi ya ligi wanatoa taarifa ya kwamba mchezo umeweza kufanyeje?
Kuahirishwa.
Kuahirishwa kwa sababu ambazo ni tofauti na ambazo Simba Sports Club waliweza kufanyeje? Kuzitoa. Young Africans wakainsist kwamba mchezo upo, ndio maana wakaenda hadi uwanjani.
Yeah.
Leo nimesema tuwatoe Simba muone ududu wanaofanya bodi ya ligi. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Baadaye ya haya yote kutokea, siku ikaisha. Kesho yake Yanga wakatoa recommendation. Tuna recommendation tatu, tunataka alama, hatuchezi mchezo, hatuna imani na bodi ya ligi kuu.
Yeah.
Shauri wakalipeleka TFF. Nini tuli expect Cisco? TFF kukaa chini kujadiliana na Young Africans. TFF waliwajibu Yanga.
Hawakuwajibu.
Wakati huo rais wa mpira wa shirikisho la nchini Tanzania TFF Wallace Karia hakuwa nchini. Alirudi tuka expect kwa sababu rais amerudi. Huyu ni baba mzazi wa hawa watoto wawili, atakaa nao chini azungumze.
Yeah. Azungumze nao.
Ikishindikana sasa ndio Yanga aende mamlaka zingine za juu. Rais akaja kuongea kauli za kishabiki sana. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Wakati huo shauri ambalo Young Africans wamelipeleka TFF halijajibiwa.
Halijajibiwa.
Si unanielewa vizuri? Mpaka kufikia hapo, naomba mnitafutie kosa la Yanga.
Vizuri sana. Hakuna.
Simba leo sitaki kumtaja. Si unanielewa vizuri?
Vizuri mno.
Wakae pembeni Simba. Mpaka nimefika hapa, nielezeni kosa la Yanga.
Yanga hawana kosa mpaka hapo, kwa sababu walizungumza msimamo wao, waliomba wenye mamlaka wazungumze, lakini wenye mamlaka waliwanyanyapaa na kuwatenga na kuwaona hawa si watoto wao.
Wamemaliza, wameenda kasi Yanga. Wameshindwa kwa sababu walijua tukienda kasi bila kumalizana na mamlaka za soka za nchini Tanzania sio sawa. Wamerudishwa, nendeni mkazungumze na mamlaka za soka za nchini Tanzania. Bodi ya ligi kwa kutuchanganya zaidi wanaenda kutoa taarifa ya kwamba wanaenda kuupangia mchezo.
Unakuja
Hawa watu hamjakaa nao chini kuzungumza.
Ndio, na si kutoa tu taarifa na kukumbusha tena kwa mara ya pili, walizungumza pia, tulikuwa tunajua tu hawawezi kutoboa kule.
Tunatafuta mchawi kwenye hili jambo.
Hamna mchawi, anajulikana nani mwenye makosa.
Si unanielewa vizuri Cisco? Hamna tena imani. Yaani mimi hata ningelikuwa ni mimi, siwezi tena kuwa na imani na kiongozi wa huyo TFF.
Unapeleka kwenye mamlaka gani? Ndio maana unapeleka kwenye mamlaka gani?
Si unanielewa? Hauwezi ukapeleka Cisco.
Yaani wewe ndio Yanga Afrika, yote haya umefanyiwa, alafu nasema eti nendeni kwenye mamlaka ipi?
Ndio maana nikakwambia hivi. Ndio maana nikakwambia hivi Cisco. Wakati ambao tuna expect baba amerudi nchini, anapaswa kukaa chini na hawa watoto wake wawili, hajue namna gani ya kulisolve hili likaisha.
Na watoto. Yes.
Wakati huo baba anaenda kwenye chombo cha habari na kuzungumza kauli za kishabiki, kauli ambazo zinamuonesha baba kaegemea upande gani. Cisco.
Alafu leo mnasema Yanga wakae na mamlaka za soka nchini wazungumze.
Yes.
Wanazungumza nini?
Niko hapa kuwauliza mashabiki na watazamaji wa Data Sports kwa nilivyoelezea, nionesheni kosa la Yanga. Sijamtaja Simba leo. Si unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri
Nionesheni kosa la Yanga. Yanga alipeleka recommendation za kutaka kuzungumza na TFF, barua haikujibiwa, Yanga akabidi Yanga ikabidi aende mamlaka zingine za juu.
mpaka kesho.
Rais wa mpira akaenda kuzungumza kauli za kishabiki zilizoweza kubagua upande. Leo mnataka tu sit down tuwaelewe kwamba Yanga hawako sawa.
Yes. Yanga hawako sawa na changamoto.
Si unanielewa vizuri?
Sasa yes.
Hata ingelikuwa ni wewe Cisco, huwezi kuwa tena na imani na baba, kwa sababu hata nikienda kukaa naye chini kuzungumza, baba alishachagua upande muda mrefu sana.
Tunazungumza nini? Ushasema unampenda Florence kwa sababu umeniambia wazi ya kwamba mimi nina shida. Baba, nimekutumia watu tuzungumze, umeshindwa kunielewa. Leo nakaa nawe tunazungumza nini kama ulishindwa kunisikiliza mara ya kwanza? Baba, kama sijashiba kwenye sahani siwezi kushiba kwenye sufuria.
Nilivyozungumza jana, nikazungumza juzi, mashabiki wa Simba wakanijia juu sana kuniambia huoni kosa la Young Africans. Leo nimewachukua mashabiki wa Simba nimewaambia hivi, kaeni pembeni.
Tuiache Yanga Afrika, Yanga na bodi ya ligi tu.
Naomba ni discuss kuhusu Yanga na bodi ya ligi. Alafu toa ushabiki na hisia zako binafsi. Naomba unisikilize kwa makini. Wewe mshabiki wa Simba, nimekwambia kaa pembeni, ukiamua kunisikiliza nisikilize. Alafu niambie kosa la mpinzani wako Young Africans liko wapi? Kwa sababu akiwa kama mmoja ya wahusika Hakufurahishwa na maamuzi ambayo bodi ya ligi walifanyaje? Waliyafanya kwa Simba.
Waliyafanya. Yes.
Nini ambacho kilifuata kwa Yanga? Yanga aliomba pia kwamba tunahitaji sina imani na bodi ya ligi, si ndio?
Ndio, ndio.
Maana yake ni shauri ambalo alilipeleka kwa TFF. Ukiexpect TFF kukaa chini kuzungumza na nani?
Na Yanga
Na Young Africans, shauri ambalo mpaka leo hamna kiongozi yoyote wa Young Africans alishathibitisha kwamba tulijibiwa shauri letu.
tulijibiwa. Na sio Young Africans, hata wenyewe wenye mpira wao hawakukili kwamba wamewajibu Yanga Afrika.
Yasi. Ehe. Kwa nini tunarudi hapa hapa nikauliza swali? Kwa nini TFF hawakuwajibu Young Africans? Unaweza ukanipa sababu Cisco?
Ni sababu ni ndogo.
Simba si subiri, no, Simba si aliahirisha mchezo.
Yes.
Asubuhi wakasema nani taratibu za mchezo zinaendelea, bodi ya ligi.
Yeah.
Baadaye wakatoa taarifa kwamba mchezo umeahirishwa. Manake ni kwamba shauri la Simba ni kama lilikubaliwa, si ndio? Kwamba mchezo uahirishwa kutokana na kile ambacho Simba walifanyaje? Walifanyiwa, si ndio?
Yes.
Bodi ya ligi mlikubaliana kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa Simba. Yanga akaleta proposal kwamba mimi sina imani na nyie, naomba nikae chini nizungumze na nani? Na TFF. Sisi kwa tumalize kipindi bwana.
Unaonaje ngoma hii itapigwa ama Yanga Afrika wataendelea kushika msimamo wao, ama mpaka kuna watu lazima watolewe kafara ndio mchezo upigwe?
Kuna saa tunajaribu kufanya vitu kama sio wasomi. Yaani
Utoto mwingi, siasa, watu wanakompea na matatizo ya zamani. Nimesikia wa miongoni mwa wachambuzi wakubwa, lakini sijajua sisi watu wa habari tuna shida gani. Florence Renatus.
tuepuke sana siasa kwenye mpira wetu. Mimi ni leo nimezungumza kwa vizuri sana. Mshabiki wa Simba anaishabikia mpira wa miguu, sio tu mshabiki wa klabu. Atakuwa amenielewa kwa upana sana. Si unanielewa vizuri? Alafu atachambua yeye mwenyewe. Leo sijawataja Simba, nimesema walikuwa sawa kwa saidi yao, lakini pia nimeeleza kuhusiana na progress iliyokuwepo kati ya Yanga na bodi ya ligi mpaka leo walipoweza kufika. Manake nyie mnatumia dictatorship. Yaani mnataka kuwaaminisha Yanga mlichokifanya kilikuwa sahihi, ila mtaki kuwasikiliza Yanga nao pia wanahitaji nini. Tumalize sisi kwa kipindi.
Bana, tunasubiri kuona mwisho wa siku mambo yatakuwaje na mambo yatakavyokuwa, na sisi pia tutasita kuambia, lakini ukweli ili sakata lina mambo na mamboe, na ukistaajabu ya kasi utakutana na bodi ya ligi. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunamaliza. Itoshe kusema tu kama unaua kwa upanga basi na wewe utakufa kwa upanga. Swali la kujiuliza, mbona Simba alisema hatuchezi, bodi ya ligi wakaridhia? Kwa nini Yanga wanavyosema hatuchezi mambo yanakuwa mengi na mazito?
Kuna shabiki mmoja aliniambia hii tuimalizie. Aliniambia, unajua Florence, mimi naona mnazunguka sana. Hivi kila siku mtadiscuss kuhusu dabi. Tufanye kitu kimoja. Wachukueni Simba na Yanga wavae jezi, waingie kwa Mkapa, wapige penati, tumalize dabi.
Kuna mwingine aliniambia, yani cha kufanya toke maamuzi ya kikatili ambayo kila mtu atanungunika nayo. Yani asiende Simba uwanjani wala Yanga, wamalize umchezo kwa kubalance, kila mtu ale pointi moja moja, mchezo uishe.
Au waite tu mashabiki waingie uwanjani wakiwashe, tumalize dabi.
Mchezo uishe. Sasa mashabiki wa Yanga wamesema waendi uwanjani, kwa hiyo hawataenda. Yatoke tu maamuzi kutokana na sintofahamu na kuepuka ile usalama na vitu nini, kama barua zao zile ya usalama na viashiria sivyo uvunjifu wa amani, tunatoa alama moja moja kwa hizi timu, shughuli imekwisha.
Bodi ya ligi wamenikumbusha moduli moja ilikuwa tulisoma advance, ilikuwa inaitwa Rise of Dictatorship in the World. Waliosoma advance wanaifahamu vizuri. Tunazungumzia fascism pamoja na racism. Fascism, yes, ni fascism pamoja na nazism, yeah, kitu kama hicho. Hapo tunamkumbuka Benito Mussolini pamoja na Adolf Hitler. Mussolini unajua ndo alianzisha dictatorship duniani.
Ndio
Hitler alikuja kuiga kwa Benito Mussolini.
kwa Muslim,
Waliosoma advance history wanakumbuka vizuri history 2. Kwa hiyo naona ni kama tunataka kwenda huko bodi ya ligi. Tumalize kipindi Cisco.
na huko hatuwezi kufika.
Nchi yetu ni ya amani na hatuongozwi kwa dictatorship. Sisi tupo chini ya demokrasia. Ndio maana tuko hapa tulipo.
Na ni kweli.
Tumemaliza.
Basi tukutane wakati mwingine. Nyuma ya kamera yuko Pako Mnyama. Kwa heri.